Akitoka hapo mapacha iko nje. Mungu alikuwa amesema Wakristo wa mama wavae manguo ya adabu, wafunike mili zao, yani nguo ya heshima. Kwa sababu gani? Wanawake wote wamefananishwa na kanisa la Kristo. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Mungu anasema Wakristo wavae manguo ya adabu, tena manguo yenye heshima, si manguo ya kubana. Unapata Mkristo amevaa nguo ya kulala, amekuja nayo kwa soko, nguo ya kulala, eh? Amevaa miniskati, wakati anapofika kwa kibanda kuchukua nyanya ama kununua mboga, hawezi inama achukue, maana akiinama hivi uko nyuma kuna kubaya, kimeharibika, aibu tu. Ndio unaona naambia mwenye kibanda, hebu nichukulie hiyo, nichukulie hiyo, nichukulie hiyo, kwa sababu mwenyewe hawezi inama akachukua. Na Wakristo hawakuwa hivyo ndani ya Biblia. Ndakuonesha vile Wakristo walikuwa wanavaa ndani ya Biblia. Na mimi nawapenda, ndio naona nawaambia hivyo. Mimi sina chuki na mtu, nawapenda ndiposa nawaambia. Na wewe kama unafanya hivyo, Yesu anataka uweze kurekebisha ili anaporudi mara ya pili sote tuweze kumlaki pale mawinguni, atupeleke kwa Baba, atupumzishe kwenye taabu na shida ya dunia. Lakini wewe kama bado unaishi kwa mambo ya dunia, Yesu akirudi bado utapatwa na taabu ya moto. Yaani umehangaika dunia, tena uhangaika kwenye jehanamu ya moto. Haja gani? Si ubadilike tu. Soma andiko inasemaje?
Timotheo wa kwanza 2:9.
Inasemaje?
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Ati vivyo hivyo ati mavazi ya kujistiri. Chukua kamusi uone. Kustiri ni kuficha kitu, unaficha ama kufunika. Sasa Mungu ameambia wanawake wafunike mili zao. Kwa nini wafiche? Kwa sababu mwanamke yeye anatamaniwa kama kanisa inavyotamaniwa. Ndio naona Mungu akafananisha wanawake na kanisa lake. Yaani kama wewe ni mwanamke, jua umefananishwa na kanisa la Mungu. Kama vile kanisa ya Mungu inavyopendeza, ndipo wanawake wote wanavyopendeza. Ndio naona siku hizi wachungaji hawataki kuambia wanawake kanisani, kwa sababu watu wachungaji wameharibika mawazo. Unapata kwa kanisa mwanamke amevaa miniskirt akakuja kanisani, alafu pastor anasema tuweke wimbo. Unasikia wimbo naimba, kuna kitu leo nyumbani mwa baba, there is something today in the, alafu anachungulia huko nyuma, there is something gani huko nyuma kwa kanisa ndani? Unasikia tu Yawe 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 A E U, haleluya. Wapi nduru wewe kwa kanisa ndani? Mambo ya ajabu kanisani. Mungu alikuwa anataka tutengeneze njia za Mungu kanisani. Kwa kanisa ndani Mungu hataki mambo kama hayo. Mungu akasema wanawake, hebu rudia andiko hiyo, wavae manguo nini? Hata wakicheza mili zao haisitaonekana. Lakini mtu amevaa nguo imekaa sehemu mwili yote, makalio, akicheza tu si mwili, ni mwili ndio inatingika tu. Unapata mtu amesubaa kanisa akimwangalia. Ah, jamani, soma andiko nasemaje?
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Hivyo hivyo ati mwanamke avae mavazi ya kujistiri. Hata ukichezea Yesu mwili wako hauonekani. Lakini sasa wakicheza unapata mwili iko nje yote. Ati cheza cheza cheza, alafu ikifika saa mahubiri unasikia pastor anasema Biblia inasema, alafu anabadilishanga sauti. Sijui kwa nini anabadilishanga sauti. Biblia inasema Yesu alipokuwa akipita akakutana na mwanamke mmoja aliyekuwa ametokwa na damu, akagusa Yesu. Mtu mwenye ako na jirani yake, gusa jirani yako mwambie unaweza. Sasa unagusa bibi ya mtu, gusa mwenzako mwambie unatosha, kwa kanisa ndani. Sasa unagusa bibi ya mtu, kifua iko nje, unagusa matiti pup, kwa kanisa ndani. Mambo gani jamani? Mungu alikuwa amesema kanisani kuwe na tabia nzuri. Ndio unaona ajabu sasa kanisani ati wanaimba wimbo ati mbio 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 kwa Yesu mbio. Sasa unafukuza bibi ya mtu kwa kanisa, mbio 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 mbio. Alafu hiyo mama akiona umekuja umemfuata nyuma anakuambia mbio kwa kanisa ndani. Mambo ya ajabu na vituko. Ndio naona Mungu alikuwa amesema tumwimbie Mungu kwa akili, tusiimbie Mungu kwa mwili, maana watu wameacha njia zao. Ndio naona Mungu akaweza kutumana. Hebu nipatie kitabu cha Methali. Methali 10 mstari wake ni wa 7. Mungu akasema kuna mavazi ya makahaba na kuna mavazi ya wacha Mungu. Wakristo lazima wavae mavazi ya kufunika mili zao, ndio machafuko na usharati isifanyike kanisani. Mungu alikuwa amesema kuna mavazi ya Wakristo na mavazi ya makahaba. Sasa hii makahaba vile wanavaa Huko street, hebu pita hapo laini moja jioni. Laini moja pale kwa street, uone vile makahaba wanavaa. Amevaa skati, alafu kamesimama kwa street. Nguo iko hii, mapacha iko nje, alafu mwanaume anakuja ananunua yeye. Sasa hivi Wakristo wanavaa mavazi yenye nguo iko nje, iko uchi. Mungu anasemaje? Soma andiko, inasemaje?
Kitabu cha Methali 7:10.
Inasemaje?
Natazama mwanamke kamkuta
Ati natazama. Ati Solomani akakutana na mwanamke.
ana mavazi ya kikahaba.
Ati huyu mwanamke Solomani akisema yeye ni kahaba, lakini alikuwa na mavazi ya kikahaba. Kwa sababu leo hii mavazi huonesha tabia ya mtu. Hata sasa ukienda shuleni, shuleni karibu inafunguliwa. Ili ujue huyu ni mwanafunzi, unamjua kwa mavazi yake. Ukienda hospitalini, uende hospitalini, hospitalini kumejaa watu. Ili ujue huyu ni daktari, utajua kama amevaa sare yake ya udaktari. Ukitaka kujua polisi, lazima ujue amevaa nguo ya polisi. Lakini Wakristo leo hawajulikani, ukitembea barabarani haujui Mkristo. Sasa unashangaa huyu ni mpagani ama Mkristo? Ndio unaona kwa kanisa anaomba mpaka analia. Akitoka hapo anazini. Jamani kanisani. Sasa sikia vile na Biblia inasema hawa wanawake wenye wanavaa miniskirt na mavazi ya kikahaba, Biblia inasema wakaingi nyumbani, hawakaingi mahali moja. Unasikia amekaa hapa kidogo, hiyo miniskirt inamkuna kuna, unaona anapita tena. Yote unaona anapita kule, unaona amerudia huku, hakai mahali moja. Soma andiko inasemaje?
Ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele
Ati ni mwerevu wa moyo. Tena huyu mwanamke ako na kelele sana, na tena ni mkaidi.
na ugaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake,
Ati miguu yake haikaingi nyumbani mwake.
mara yu katika njia kuu,
Ati mara anapita shortcut njia kuu, alafu anapitanga penye iko wanaume wa boda.
mara viwanjani.
Anapita alafu kanapita, alafu anaanza kumuita kwa sababu amevaa nguo ya kuonesha mwili wake. Ndio unaona siku hizi ukienda kwa stage hapa juu, ukienda stage, uenda stage, alafu uvae nguo yako mzuri, ufunike kitambaa vizuri kwa kichwa, uvae nguo yako mrefu. Wale manamba ya boda boda, wale manamba ya gari hawezi kukushika, wanakuambia mama unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe unaambia mimi naenda mahali fulani. Tena wanakusaidia kubeba bag, lakini hawezi kuguza, lakini vaa mini skirt, alafu top iko nje. Unasikia mwingine amekushika huku, mwingine ameshika kiuno, mwingine ameshika matiti. Yaani kila mtu anakushikashika kwa sababu umevaa vibaya. Ndio unaona Mungu hakuwa anataka hivyo. Mungu alikuwa anataka Wakristo waweze kuvaa kwa njia ya adabu. Maana Wakristo wamefananishwa na kanisa la Mungu. Mungu alikuwa amekusudia hiyo. Na jambo lingine la ajabu sana, kama kuna mwanamke mwenye alikuwa na tabia mbaya, wacha leo niwaoneshe. Mwanamke wa kwanza kushuka nywele na kupaka wanja na kuvaa lipstick na kuvaa suruali yenye memubana na miniskirt, nitaonesha saa hii, anaitwa Jezebel. Hakuna mwanamke ndani ya Biblia alienda akashuka nywele, hakuna. Hakuna mwanamke ndani ya Biblia alienda akatoboa masikio. Wacha saa hii nitawaonesha. Wenye walikuwa wanatoboa masikio na kutoboa mapua, mpaka saa hii unapata Mkristo anatoboa mapua. Ha! Jamani, mimi ninajua, unajua mimi ni Mkale huko Marakwet. Huko Marakwet kwetu ukiona ng'ombe imesumbua, inasumbua, huwa tunatoboa mapua na kufunga kamba kwa sababu ni mkorofi. Sasa hii Wakristo wanatoboa mpaka mapua. Jamani, ulimwengu wa sasa umeenda wapi? Hebu nipe Wafalme wa Pili 9:30. Tuone mwanamke wa kwanza ndani ya Biblia aliyepamba nywele, akashuka nywele, akapaka wanja, anaitwa Jezebel, na akavaa miniskirt, akachungulia kwa dirisha. Ujue Jezebel Mungu alimwangamiza kwa sababu ya mapambo yake. Soma andiko inasemaje?
Hata yeye alipofika Yezreeli,
Ati Yehu alipofika Yezreeli, ati Yezebeli akapata habari,
Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake, akatia wanja machoni pake,
ati akafanyaje? Akatia wanja machoni pake.
akapamba kichwa chake.
Unaona, hiyo ndio tabia ya Jezebel. Mwanamke wa kwanza kutia wanja ndani ya Biblia. Hakuna mwanamke mwingine mwenye alitia wanja na kupaka macho, ni Jezebel. Mungu anasema akatia wanja na akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Wakati alipochungulia 36 na 37, Mungu anasema akamwangamiza Jezebeli. Akachukua ile mwili wa Jezebeli akatupa iwe kama samadi juu ya uwanja. Kwa sababu gani? Mungu alijua hivi. Ufunuo 2:20. Mungu akasema Jezebeli atapotosha watu wangu. Ndio unaona saa hii mafundisho ambayo iko kanisani ni ya Jezebeli. Amepotosha kina dada zetu, wamwelekeza kwenye njia ya kidunia. Ile mafundisho ambayo Mungu alikuwa amekataza Jezebeli ikaletwa leo kanisani. Ndio unaona Mungu anasema aje? Soma kitabu cha Ufunuo.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba
Mungu ananena na juu neno yako juu ya kwamba
wamrudia yule mwanamke Yezebeli,
ati kanisa leo hii Yule mwanamke Jezebeli.
Yeye ajiitaye nabii
Kwanza Jezebeli alikuwa anajiita nabii na kufundisha watumishi wa Mungu.
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.